Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa rai kwa jamii kutoa ushirikiano kwa serikali na vyombo vya usalama katika kuwabaini watu wanaofanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Majaliwa amesema hayo jijini Dar es Salaam katika hitimisho la mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Quran, ambapo mbali na masuala ya amani pia amewataka wazazi na walezi kuwapatia watoto wao elimu ya akhera na dunia ili kuwaandaa kuwa watumishi bora wenye maadili hapo baadaye. Mwandishi wetu Tatu Abdalla ameandaa taarifa ifuatayo.
Mafundisho ya dini yanatajwa kuwa ndio nguzo ya kujenga taifa lenye amani na utulivu, na hivyo kuepusha jamii kuwa na vitendo vya uhalifu. Kutokana na hilo, viongozi wa dini kwa kushirikiana na serikali inafanya jitihada katika kuwalea vijana wao katika imani za dini zao. Akizungumza katika shindano la kimataifa la kuhifadhi Quran lililofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwataka wazazi na walezi wa watoto nchini kuwapatia watoto wao elimu ya akhera na dunia ili kuandaa wawe watendaji bora na watiifu kwa taifa.
Pamoja na kuwapatia vijana hawa elimu ya Qur'an, tusisahau pia kuwapa elimu itakayowasaidia kushinda katika soko la ajira.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa pia akawataka Watanzania kutoa ushirikiano kwa serikali na vyombo vya usalama kuwafichua watu wanaotenda vitendo vya uhalifu katika jamii.
Niwaombe Watanzania wenzangu kutoa ushirikiano pamoja na kutii maelekezo tunayopewa na viongozi ili kuepusha matukio kama haya yasiweze kujitokeza tena.
Kisha Waziri Mkuu Majaliwa akatoa zawadi kwa washindi, ambapo mshindi kutoka Emirates ameibuka kuwa mshindi wa kwanza katika mashindano hayo. Awali akimkaribisha mgeni rasmi Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, ambaye ni mlezi wa mashindano hayo, amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuwajenga vijana wao katika maadili ya Kiislamu.
Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ukihifadhi Qur'ani hapana shaka utamuogopa Mwenyezi Mungu. Na mkipata vijana namna hii wanamuogopa Mwenyezi Mungu, hapana shaka hata kazi ya wakuu wetu wa serikali.
Kwa upande wake, Mufti wa Tanzania Abubakar bin Zuberi amewataka waumini wa Kiislamu kutumia maamrisho ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika kitabu cha Qur'an kulinda amani iliyopo nchini, huku mwakilishi wa waandaaji wa mashindano hayo Alhaji Othman Kapolo akiwataka Waislamu kushikamana katika kufundisha masomo hayo ya Kiislamu. Mashindano hayo ya Qur'an ni mashindano ya 24 kufanyika nchini, ambapo hili ni shindano la 4 la kimataifa lililojumuisha washiriki kutoka nchi 17 zikiwemo nchi za Pakistan, Bangladesh, Yemen na Urusi. Tatu Abdallah, TBC.